Pendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, na kukaribisha popote ulipo kwenye chaneli yako oipendayo ya Ex Imam TV. Tukiwa kwenye mwendelezo wa mafundisho mbalimbali, basi tuweze kupata kibali kwanza kwa Mungu, ndipo tupige hatua nyingine. Utupendaye mfalme wa falme zote, asiyeshindwa ni wewe Jehova. Napotoa tena fundisho hili, hakika wewe ndo mwalimu wetu. Nipe unyenyekevu, niondolee maringo, kiburi, ninene yaliyoandikwa sawa sawa na mapenzi yako. Mtazamaji, msikilizaji, yuo mikononi mwako, ni katika Yesu Kristo nimeomba, amen, amen. Naam, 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 naam. Naamini Mwenyezi Mungu amekulinda. Na hii ni sehemu ya pili. Kabla sijakwenda zaidi nikupatie somo. Hii ni sehemu ya pili ya aliyekusudiwa kuchinjwa ama kutolewa kafara ni Isihaka ama Isaka, wala sio Ismail. Kwa hivyo karibu kwenye channel yako ipendayo. Ikiwa huja subscribe, tafadhali fanya hivyo, like, share kwa ajili ya kuikuza channel hii. Kwanza nawashukuru sana wale ambao mnafanya hivyo kwa moyo mkunjufu. Bila kwenda huko na kule kupoteza muda, na mawili kwanza ndo tuingie kwenye somo. Jambo la kwanza, mnajua tuko na vipindi Mwalimu Chaka wa Musa, Mwalimu Danieli na mimi huwa tunakwenda live. Naomba tangazo hili mlikamate vizuri. Huwa tunakwenda live usiku saa 3. Sasa naomba niwakumbushe mnalolijua. Siku ya Jumanne, Tuesday, ni siku ya Mwalimu Chaka na Danieli kwenda live. Siku ya Jumanne, Tuesday, ni siku ya Mwalimu Chaka na Daniel kwenda live. Siku yao nyingine ni ipi? Ni siku ya Thursday, Alhamis. Thursday, Alhamis pia wanakwenda live saa 3 usiku. Siku gani nyingine? Saturday. Saturday ambayo ni Jumamosi pia ni siku yao nyingine ya kwenda live saa 3. Kwa hivyo ikifika saa 3 tafadhali tegea. Sasa siku zilizobaki, mfano mimi kwa sasa hivi nishawaambia mitambo yangu imekufa, siwezi kwenda live. Kwa hivyo nitakuwa na rekodi na rusha. Lakini kama nitapata tena kupata utaratibu wa kwenda live, basi nitakuwa na kwenda Sunday live saa 3 usiku, then Monday saa 3 usiku, kisha itakuwa ni Wednesday saa 3 usiku na Sunday. Ya, nafikiri nimesema Sunday. Kwa hivyo hizo siku ambazo nimezitaja za Mwalimu Chaka na Daniel, hizo tutakuwa sote tunawafuatilia walimu wetu watupakulie vitu. Kwa hivyo unaalika wenzako, mambo yanakuwa mazuri. Na mimi kama nitarudi kuwa live, basi moja kwa moja Mungu ataniwezesha, tutakuwa na hizo siku ambazo nimewaambia. Nafikiri nimeeleweka. La pili, nashukuru kwamba baada ya kutoa ule mkanda wa jana kuzinuku aya za Qur'an za Biblia na vile vile hadithi zilizo sahihi katika tafsiri ya Imamu Baghawi ya kuthibitisha kwamba yule aliyekusudiwa kuchinjwa ni Isaka kwa maneno ya maulama, maswahaba na walioona maswahaba na walioona walioona maswahaba, yani swahaba na tabiina na tabi'i tabiina, si maneno ya Kikristo. Sasa nikasema nitaendelea, kwa hivyo naomba niendelee. Nadhani kama hukuwatch ule mkanda wa juzi, wa jana, ni bora zaidi una watch then unalinganisha nao, kwa sababu itakuwa vigumu kurudia yale niliyozungumza pengine kwa kuyagusia. Sasa twende katika kauli ya kwanza. Tuliona kwamba Waislamu kuna kitu wasisahau kinachosema katika pale tulipoanzia kwa kauli ile kwamba ile aya inasema Qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka, sema kijanangu, mimi nimeona katika ndoto kwamba mimi nakuchinja. Imamu Baghawi anaitafsiri, naomba tuambatane vizuri kama vile ulivyoambatana na mimi katika mikanda yote. Maana somo hili narudia kusema, tukilipuza na kulichukulia mzaha mzaha, ndipo wokovu wa kifo cha Yesu unapotea moja kwa moja. Sasa kipande hiki nakumbusha kwamba tukaona wakhtalafa liulama, maulama wa minal muslimin wamegawanyika, maulama miongoni mwa Waislamu. Tukawataja wale ambao nakumbuka Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Mas'ud na wengine wanasema aliyekusudiwa ni Isaka, siyo nani? Siyo Ismaili. Sasa twende, kabla hatujafika katika sasa kundi la pili linalosema ni Ismail. Tena turudi tena katika kundi lile la kwanza, lakini kwa mapokezi mengine lenye kutia nguvu kwamba aliyekusudiwa kuchinjwa kutolewa kafara ni Isihaka, sio Ismail. Kuna twende katika kidogo hapa hapo katika Qur'an sura ya 37 kuanzia aya yake ya 99 mpaka aya yake ya 107. Sasa ndio tunatafsiri kwa kutumia tafsiri Imam Baghawi. Sasa twende katika waruya an Sa'id ibn Jubair. Sa'id ibn Jubair tumemtaja kule katika tabiina pale, ambao tabiina wale walikuwa wasomi. Anasema huyo Sa'id ibn Jubair qala, anasema uriya Ibrahima dhabaha Ishaqa fil manami. Anasema Ibrahimu aliona akimchinja Isaka katika usingizi. Huyu ni Muislamu. Marafiki zetu Waislamu, hatuwezi kuwalazimishia kitu ambacho mliwekewa. Maana hata ndani ya Qur'ani kuna aya moja, sijui surati Bakara, kuna aya moja ambayo nimeikumbuka, sikutaka kuitoa, lakini wacha nione kama nitaipata, kwa sababu nashangaa hivi tunavyovisoma marafiki zetu ni vya kwenu. Kisha nitawasomea meseji mbili ambazo sipendi kusoma, lakini nitazisoma mzisikie. Kuna naomba niwe radhi kidogo, kuna aya moja hapa kama nitaipata, sikutarajia kuisoma lakini naona ni kama nitaipate takuwa bora zaidi. Nikwambie ni ya ngapi, lakini kama sitaipata vile vile nitaweza kuisoma. Nilikuwa nataka kuambia, inasema summun bukumun umuyun fahum la yarji'un, manake vipofu, viwiziwi, nini, hata ukiwasomea hawawezi kusikia. Hiyo ndio nilikuwa nakusudia, summun bukumun umuyun fahum la yarji'un. Yani vipofu, viziwi, yani msijifanye kwamba nyinyi ni hawa. Tunayoyasoma, tunayoyajadili, marafiki zetu wa Kiislamu, tafadhali narudia, hata kama ni chuki, mumejengewa kwamba kinachotoka katika Mkristo hakifai. Hivi tunavyovinukuu si vya kwetu, ni vya kwenu. Haya, sasa huyo Said ibn Jubair amesema aliona, anasema uri ya Ibrahimu alionyeshwa filimanami, katika usingizi, dhabaha Ishaqa filimanami, anamchinja Isaka katika usingizi. Huyo ni Muislamu. Sasa twende kwanza kali ilivyo ada, tusome zile aya, hadithi zenye kufafanua hiyo aya, kisha ndo tuweke zaidi nyama. Twende katika kikundi cha pili. Waqala akharuna. Sasa sikiliza kikundi cha pili, wote ni Waislamu. Waqala li akharuna, na wengine wasema huwa Ismail, ni Ismail. Wa ilaihi, na katika jambo hilo dhahaba Abdullah ibn Umar, ameenda. Kumbuka kule ni Omar, hapa ni Abdullah ibn Umar, ina maana mtoto wa Omar, yeye amekwenda kinyume Omar.
Miongoni mwa wanaosema ni Ismail ni huyu Abdullah ibn Umar, wa huwa qauli Sa'id ibn Musayyib, na pia ni kauli ya Sa'id Musayyib wa Sha'bi wa li Hasan al-Basri wa li Mujahid wa Rabi'i ibn Anas wa Muhammad ibn Ka'bi al-Qurudhi wal Kalabi, wa hiya riwayat Atwa ibn Abi Rabah wa Yusuf ibn Malik ibn Mahika. Hawa nao wamekwenda kwamba ambao nimewataja majina hayo, wamesema aliyechinjwa ni Ismaili. Sasa vikundi viwili, lakini kumbuka kule tumenukuu maswahaba wakubwa. Hapa miongoni tumewanukuu si maswahaba wakubwa, si kama unanielewa vizuri. An Ibn Abbas qala al-mufsada Ismail, anasema pia riwaya pia wamemnasibisha katika riwaya hii pia Abdullah ibn Abbas. Sasa vikundi viwili vya Kiislamu vinapingana kwamba aliyechinjwa ni Ismail. Kikundi chenye maswahaba matabi tabina wenye nasema no, ni Ishaqa. Swali, kama kweli Qur'an iliweka wazi kama hawa maamuma tunaodili nao jameni, mtu anasema hapana, unahitaji watu maamuma. Maamuma ni mfasi, anaweza akawa anajua Kiarabu, anaweza akawa anajua English, Swahili, si hoja. Nimewambia wakati mwingi, wapo watu wana ufasaha wa kutamka na kuweka maneno ya usipokuwa mwangalifu unaweza ukadhani yuatoa hoja, kumbe anapoteza. Ukitaka kujua mtu aina hiyo ni kukata, anakata kila kitu, kila sehemu anakata, anasema ni urongo. Chunga sana mtu kama aina hiyo, ama anaingiza kejeli na ni matusi. Huyo mtu aina hiyo, hata kama anazungumza lugha karibu 10, huyu mwogope sana. Sasa vikundi viwili vinapingana, huyu anasema ni Ismail, wale anasema ni Isaka. Haya, twende tena, tuendelee. Anasema wakila, samahani kidogo, wakila liqaulaini, na kila mapokezi, yani wakila liqaulaini, na maneno hayo mawili, maneno ya vikundi hivyo viwili. Nikapata vizuri. Anasema yurwa ani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Huyu anaweka ni kama anataka sasa kumaliza mjadala. Anasema makundi mawili yanapokea pokea kutoka kwa Muhammad. Sasa hapa si ndio kuchanganyikiwa kubaya? Wakila liqaulain ni kama hayo mambo mawili, kundi la kwanza, kundi la pili, ni kama yote yani yamepokea kutoka kwa Muhammad. Kivipi jameni Waislamu mnadanganya namna hiyo? Yani kundi la kwanza mfano lipokee kwamba Muhammad amesema aliyekuwa anachinjwa ni Isaka. Kundi la pili nalo lipokee kwamba Muhammad kasema ni Ismaili. Afala taaqilun, je, amtumie akili? Hamna akili? Qur'an yenu ndiyo inauliza, Qur'an yenu ndiyo inauliza. Hamuone kwamba basi kama kweli hizo hadithi mbili zinatoka kwa Muhammad, huko ni kupotea kubovu zaidi? Marafiki zetu tunawapendeni, ndio kwa sababu tunawaambieni hayo. Haya, twende sasa ningie katika sehemu nyingine. Sasa bado naendelea. Waman dhahaba ila anna dhabiha Ishaqa, na wale ambao simekwambia nitarudi katika kundi lile la juu la kwanza, na wale waman dhahaba, na yule ambaye anakubali, wale wanaokubali ila anna dhabiha, kwamba yule aliyekusudiwa kuchinja dhabiha Isaka ni Isaka, ihtajja min alqurani biqaulihi, maanake hoja zao wale wanaokubali, Waislamu wanaokubali, sikiliza hapa pazuri, Waislamu wanaokubali kwamba aliyekusudiwa kuchinjwa ni Isaka, hoja zao wanazitoa ndani ya Qur'ani kwa kauli yake, kwa kauli ya Qur'ani. Kauli gani? Fabasharnahu bighulamin halim falamma balagha ma'ahu sa'ya, ambaye ni Qur'ani sura 37 aya yake ya 101. Wanao kubali Kwamba aliyekusudiwa kuchinjwa ni Isaka, hoja yao madhubuti ambaye haiwezi kupingwa ni Qur'ani sura ya 37 aya 101, kwa kauli fabasharnahu, tukampa habari bighulamin halim, kwamba atapata mtoto mpole. Falamma balagha ma'ahu saya, na alipofika katika balege ya, yani afika umri wa kwenda huku anaenda naye, maana anaweza akatembea akakimbia akaenda huko na huko. Wanajenga hoja hapa. Hoja gani? Sikiliza kauli yao Waislamu jamani. Anasema Swafat, amesema amarahu bidhabihi man basharahu bihi, Waislamu, kwamba Allah aliamrishwa achinjwe yule ambaye ndiye kamubashiria, yule ambaye Allah ama Mwenyezi Mungu, wacha nitumie lugha ambayo kidogo itaeleweka kwa vizuri. Mwenyezi Mungu alimwamurisha Ibrahimu amchinje yule ambaye kampa habari kwamba utazaa. Ni nani huyo? Walaisa fil Qur'an, na hakuna katika Qur'ani annahu, kwamba hakika ye bushira biwaladi siwa Ishaqa. Hata kama mnatukana basi matusi yenu yamekuwa sadaka kubwa sana kwetu kutuongezea elimu. Mimi sikujua kwamba Muislamu akikutukana huwa anakuongezea elimu. By the way sikujua. Nakwambia kweli, kwani nimeambia nilikuwa najua? Nilikuwa sijui. Kumbe Muislamu akikutukana na wewe usimtukane unazidisha elimu. Why nasema hivyo? Anapokutukana na kukukejeli, unakwenda unafanya uchambuzi wa kile ambacho hajawahi kukifikiria. Maanako nakuwa na time nzuri ya kufanya research. Kwa hivyo matusi yenu, kejeli yenu imekuwa baraka sana kwangu mimi, sijui kwa wengine. Sasa sikiliza, narudia nukta. Anasema yule aliyekusudiwa kuchinja ni yule ambaye Ibrahimu aliambiwa fabasharnahu bighulamin halim, yeye ndiye aliyekusudiwa. Wanasemaje? Amarahu, aliamrishwa, bidhabihin, kuchinja, mani basharahu bihi, yule ambaye aliambiwa, alipewa habari kwamba utamzaa, yeye ndiye aliamrishwa kuchinjwa. Walaisa fil Qur'an, na hakuna katika Qur'an. Sikiliza vizuri nukta hii tafadhali Mkristo, si ndani ya Biblia hii Mkristo, hii si Biblia. Walaisa fil Qur'ani, narudia vizuri, hebu nifuatilie kipengele hiki. Walaisa fil Qur'ani annahu bushira biwaladin siwa Ishaq, hakuna ndani ya Qur'ani kwamba Allah alimpa habari kwamba utamzaa isipokuwa habari hiyo ilimlenga Ishaqa. Narudia tena kwa Kiswahili, hakuna ndani ya Qur'ani kwamba Ibrahimu alipewa habari ya kuzaa mtoto isipokuwa habari hiyo ya kwamba utazaa mtoto ni Ishaqa. Wanaosema ni Waislamu kina Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas, kina Omar, kina nani, kina Said ibn Jubair na wengineo. Sasa hapa kuna nukta tuirefushe kidogo. Kumbe hata nyinyi Waislamu wasomi mnajua kwamba tunaposema kila siku kwamba sisi ni watoto wa ahadi, manake Ismaili ni mtoto wa ahadi, yule wa mjakazi wa kimwili. Kumbe maamuma ndio wanateta, lakini kwa hapa tafsiri imeleta vizuri. Kumbe anayeteta ni maamuma, manake habari nzuri zinasema katika Qur'ani hii, falaisa fil Qur'ani hakuna ndani ya Qur'ani mtoto aliyepewa habari Ibrahimu kwamba utazaa mtoto gani isipokuwa ni Isaka. Tunaposema Isaka ni wa agano, ni wa ahadi, Ismaili ni wa mwili. Sasa mumeelewa, ni vitabu vyenu, mwache kupaza povu, haifai. Andiko limekauka, mupende ndo hivyo, mchukie ndo sawa. Unajua kuchukia mara nyingine nimekwambia sasa kuna uzuri wake, ili mshipaze shingo kisha vitu vipenye polepole. Kwa hivyo nyinyi kila siku tunasema Isaka ni wa ahadi na yule ni wa mwili.
Kwa hivyo tafsiri imetupa habari, hakuna aliyepewa. Isaka ndiye alileta habari za kuzaliwa Ibrahimu kuzaa, kapewa kwamba atamzaa Isaka, sio Ismaili. Ismaili ni wa kimwili. Chukia itakuwa hasara sana ukiendelea kuchukia, lakini pia ukichukia kuna faida fulani. Tuendelee nafikiri. Ndio nakuja nasema hapo nimemaliza. Kama qala fi surati Hud, wanaongeza tena kama Allah anavyosema katika surati Hud, anasemaje? Fabasharinaha biishaqa, tukampa habari za kumzaa Ishaqa. Fabasharinaha biishaqa. Sasa hapa analengwa na nani? Ni Sara. Basharinaha Ishaqa. Nani pale? Kwa nini fabasharinahu Ibrahimu? Hapa fabasharinaha ambaye ni Sara, si Hajira. Si ni Qur'ani. Angalia vitu vinavyokuja vizuri. Fabasharinahu, huyo ni Ibrahimu. Fabasharinaha katika surati Hud, fabasharinaha huyo ni nani? Ni Sara, si nani? Sio Hajiri. Hayo ndio maandiko. Ndugu zangu wapendwa katika jina la Yesu Kristo, wa Kristo, ni maandiko tunasoma. Haya. Nafikiri kama qala fi, nimesema hiyo surati Hud, hiyo ni aya ya 71. Tuendelee kidogo, kuna vipengele huko ambavyo naona kama vitakubali tuvisome. Sasa tunarudi katika Ismaili. Tuko katika vikundi viwili. Waman dhahaba ila annahu Ismail, na wale ambao wanakwenda katika upande ule wanakubali kwamba ni Ismail, ihtaja bi anna Allah, hoja zao kubwa wanasema hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, Allah aliyetukuka, dhakara li bisharati bi Ishaqa, alitoa habari bishara ya kuzaliwa Isaka baada alfaragha min qissati madhbuh, baada ya kutoka katika kisa cha kuchinja Ismail. Lakini kwa bahati mbaya hawana aya. Hawa hawana aya. Yaani hao wanasema hivi, wale wanaoshikilia ni Ismaili wanasema kwamba habari hii ya kuzaliwa Isihaka ilikuja nini? Baada ya kuchinja, kisa cha kuchinja, ndipo habari ya kuza Isaka ilivyoletwa. Hao watu ni wa kweli? Ukitaka kujua si wa kweli, nitakuja hapo, lakini wacha niangalie kama kuna kipengele sijakisahau. Faqala wabasharnahu bi Isaqa nabiyya min as-salihin, ndiye akasema tukambashiria Isaka na nabii na ni miongoni mwa watenda mema. Hiyo ni Qur'ani sura ya 100, ile ile tu 37 aya yake ya 113 nafikiri. Dalla ala anna almadhbuhu ghairuhu. Unaona anavyokwenda kwamba hakika wanasema anayekusudiwa kuchinjwa ni mwingineyo, tena wanasema ghairuhu, hawasema hata jina ghairuhu, mwingineyo. Ina maana hawana madhubuti. Wa aidhan qala Allah ta'ala fi surati Hud, na vile vile amesema Allah katika surati Hud, fabasharinaha bi Isaqa wa min wara Isaqa Yaqub. Yani kumbe hapa tena pazuri, kila wanapoleta wabasharinahu ni Isaka na baada ya Isaka Yaqub. Sikiliza sana kipengele wanataka kuficha. Fakama basharahu bi Isaka basharahu bi ibnihi Yaqub, kama alivyobashiriwa kwamba atapata Isaka, yani Ibrahimu atapata Isaka, vile vile Isaka naye alibashiriwa kwamba atapata mtu nani? Yaqub. Fakaifa yaamuru bidhabihi Ishaqa. Sasa angalia, wanaleta hoja hazina msingi, nazisoma vilivyo. Wanasema hivi, vipi angemwamurisha achinjwe Isaka waqad wa'adahu binafilati minhu, na hali ya kwamba, kwa lugha nitaileta hivi, na hali ya kwamba tayari ashamwambia kwamba atapata mtoto. Yani hivi wanatumia akili, si maandiko. Wakati akili si mbaya, lakini tuangalie kwanza. Allah anasema fabasharinahu, kwamba tukampatia habari ya kuzaa Isaka, na baada ya Isaka, Isaka atamzaa Yakobo. Sasa wanasema wanaounga hoja kwamba ni Ismaili, wanauliza ikiwa ni Isihaka ndiye aliyekusudiwa kuchinjwa, inakuwaje tena achinjwe au atachinjwa Na moja kwa moja atazaa Yakobo. Ina maana hengekuwa hivyo, Mungu hangesema hivyo. Sasa hapo hapo si wametumia akili, tutumie akili. Wametumia akili, tutumie akili. Inakuwaje Mwenyezi Mungu amwambie Ibrahimu kamtoe mwanao ukamchinje Isaka, tena akamtolea kondoo? Tutumie akili kama wao, unaona? Aya ishasema yalikuwa ni majaribio. Kwa hivyo hata Mwenyezi Mungu akimwambia baada ya Isaka kuna Yakobo, alikuwa ashajua kwamba Isaka huyo, je, Ibrahimu huu mtihani ataupita? Because ilikuwa ni mtihani. Ndio kwa sababu Mungu alipoona amefuzu ule mtihani, wacha nirudi katika hiyo, nitarudi katika hiyo. Alipoona amefuzu ule mtihani ndipo tayari akamletea kondoo, because Mungu alikuwa anajua huu mtihani Ibrahimu vile navyomjua ataupita, akaandaa. Kwa hivyo usishangae kwamba Mungu kutoa habari ya Isaka alikuwa anajua kawaida ya mtihani, ama hivyo pia hamuelewi. Ndio Qur'an inasema katika hiyo sura, chani pasome tu ili tuelewane vizuri. Inasema katika hiyo inna hadha lahuwa libala'ul mubin, hiyo 106 36 106. Bila shaka jambo hili ni jaribio lililo dhahiri, mtihani ulio dhahiri. Kwa hivyo ulikuwa ni mtihani ule. Sasa hiyo hoja kwamba Mungu alijua ni kama ni Isaka, haya twende hivyo. Sema kwa kiakili. Kwa hivyo Mungu aliposema, wale wanaosupport Ismaili, Mungu aliposema kwamba tutakampa habari ya kumzaa Isaka na Isaka atazaa Yakobo. Kwa hivyo hengewezekana awe ni Isaka. Hengewezekana awe nini? Ni Isaka. Kwa sababu tayari atazaa Yakobo. Sawa sawa. Ndani ya kitabu hiki hiki tumesoma tafsiri. Vitabu vyote vya Kiislamu vinakubali. Ismail aliambiwa atazaa masayidi 12. Masayidi 10 na ngapi? Na wawili. Sasa inakuwaje Allah akubali achinjwe Ismail na tayari anajua atazaa masayidi 12? Hawa maulama hapo walichemsha ndio kwa sababu hawatoe aya. Sahihun, kilicho sahihi Isaka ndiye aliyekusudiwa kuchinja wala si Ismail. Nafikiri hapo nimeeleweka. Sijui kama, hebu naangalie kama kuna hoja nyingine ambayo nisisahau. Sasa sikiliza, wamekosa aya, wamekosa dalili. Kwa sababu kabla sijasoma hicho kipengele, sikiliza wale ambao wanasema ni Isaka. Sikiliza mtiririko wa aya ambazo nilisoma jana. Naomba zisikize tena. Anasema waqala rabbi waqala inni dhahibu ila rabbi sayahdini. Hapa ni Ibrahimu kwa imani yenu anaomba, Mwenyezi Mungu, mimi nakwenda kwa Mola wangu ataniongoza. Maneno yale yale. Rabbi, Ibrahimu anaomba habli minas salihin. Hiyo ni ya 100. E Mola wangu, nipe mtoto awe miongoni mwa watenda mema. Fabasharinahu bighulamin halim. Ndipo tukampa habari njema ya kuwa atapata mtoto mpole, basi akapata, naye ndiye Nabii Ismail. Huyo bwana tumesema Farisi akaona no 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 no, hapa aibu ipo, bwa Ismail. Sasa sikiliza, wamesema wale wanaothibitisha kwamba ni Isaka wanakwenda na mkorando wa aya nzima kwamba aliyebashiriwa kwamba atazaliwa ni Isaka. Kwa hivyo ikiwa ni Isaka, sikiliza sasa 102 102. Basi alipofikia makamu ya kwenda na kurudi pamoja naye, alimwambia, e mwanangu, hakika nimeona katika ndoto ya kwamba ninakuchinja. Sitaki kumalizia. Unaona mkorando mzima? Aliyebashiriwa amezaliwa, anaweza kwenda na kurudi. Ndipo Ibrahimu yara anaona katika usingizi. Kwa hivyo wale maswahaba wako sahihi kabisa. Sasa sikiliza wanaosema ni Ismaili walipokosa hoja. Haya, sikiliza sasa. Qala al-Qurtubi, qala al-Quradhi, anasema Quradhi, Saala Umar ibn Abdul Aziz. Abdul Aziz alimuuliza rajula, mtu mmoja, kana min ulama al-Yahudi. Huyu Abdul Aziz, Umar ibn Abdul Aziz alimuuliza mtu mmoja, mwanaume mmoja miongoni kutoka katika maulama wa Wayahudi, wasomi wa Kiyahudi, aslama wa husna islamuhu, ambaye huyu alisilimu, alikuwa miongoni mwa wasomi wa Kiyahudi, alisilimu na Uislamu wake ukawa mzuri. Huyo Umar ibn al-Aziz alimuuliza, ayu ibni ya Ibrahima umira bidhabihi, ni mtoto gani wa Ibrahimu aliyekusudiwa kuchinjwa? Ina maana Umar ibn al-Aziz hajui. Sasa anamgeukia Myahudi ambaye hapa wamempa cheo cha ulama. Hivyo ndo walivyo mpaka leo. Hivyo ndo walivyo mpaka leo. Mtu akisilimu akitoka katika Ukristo anasema alikuwa bishop. Ndio hivyo alivyo, alikuwa pastor. Kanisa lako liko wapi? Nilikuwa pastor. Basi tuambie ulisoma wapi? Nilisoma mahali fulani. Tuonyeshe kiji certificate. Mimi nilisoma. Ulikuwa na bishop wako? Mimi ndio hivyo alivyo. Sasa akasilimu Yahudi huyu, akaulizwa na huyo Omar ibn Aziz, ni ulama gani, ni mtoto gani kati ya watoto wa Ibrahimu aliyekusudiwa kuchinjwa? Anasema thumma qala, anasema faqala, yule anajibu Myahudi, Ismail, ni Ismail. Thumma qala, kisha akasema, ya amira almu'minina, ewe kiongozi wa wenye kuamini, wa waaminio, innal yahuda, yule Myahudi anamwambia, e kiongozi wa waaminio, hakika Wayahudi la ta'lama dhalika, wanajua hivyo kwamba aliyekuwa anatolewa ni Isaka. Sikiliza maneno hayo, eti Wayahudi wanasema wanajua aliyekuwa anakusudia kutolewa nani? Ni Ismail, samahani. Myahudi aliyesilimu itakatengeneza Uislamu wake anaulizwa na Omar ibn Abdul Aziz, nani mtoto wa Ibrahim aliyekusudiwa? Myahudi akamwambia ni Ismail. Hata Wayahudi wanajua ni Ismail. Walakinnahum, lakini Wayahudi yahsudunahum, wanawania uhasidi ile ma'shal al-arab, wanawahusudu, wanawania uhasidi wa Arabu, ala an yakuna abakum alladhi kana man amara Allahu ta'ala bidhabi, kwamba inakuwaje kwamba baba yenu nyinyi Waarabu ndiye aliyekuwa anakusudiwa kuchinjwa. Huyo ni Myahudi. Kule juu jana, ukikumbuka kipengele tuliposoma kinasema wameafikiana watu wa vitabu viwili, Wayahudi na Wakristo, kwamba aliyekuwa anakusudiwa kuchinjwa nani? Ni Ishaka. Wale huyo Omar bin Aziz ashakuja baada ya maswahaba kuondoka. Ina maana hakuwa na habari, alikuwa anataka kusadikisha. Leo habari wanaitoa kwa mtu ambaye wanajua hao Wayahudi wengi walisilimu kwa kukosa budi, kwa kuwa huwa. Sasa Myahudi pale ni kama alikuwa anajitetea akisema, do, huyo bwana anavyomjua na ukorofi wake, niseme ni Isaka. Kukata shingo si mchezo bwana, ni Ismaili. Lakini moyoni anajua ni nani? Ni Isaka. Si kama unanifahamu? Haya, twende zaidi. Sasa anasema wayazumuna annahu Isaka. Sasa wanadhani, angalia kukuonyesha kumbe huyo Myahudi kuna kitu alificha. Anasema wanadhani kwamba ni Isaka, lazima angemtaja Isaka. Naona kama kuna kipengele. Kuna hadithi hapa chini zinasemekana kwamba hapo chini ya Imamu Baghawi kwamba wakati fulani kuna pembe ama kichwa cha kondoo kilionekana katika Alikaba, kichwa cha yule kondoo aliyechinjwa badala ya Isaka. Sasa kwa akili zao Ismaili, kwamba kile kichwa cha kondoo aliyechinjwa badala ya Isaka ama badala ya Ismaili, kwa imani yao wale wachache, kichwa ama pembe fulani zilionekana Alikaba wakati fulani. Haya, wewe Mkristo unaje hii hadithi, unazionaje? Unazionaje hizi hadithi? Zinaingia ingia ama ziko mbali na haki? Watoto wa Mungu mpo? Haya, pale juu Tumesoma na kuthibitisha kwa ushahidi kisa hiki kinatokea Shamu, maanake kule Kanani Bisham. Ukisema Shamu wanakusudia ile Kanani pale. Hapa wanapinda sema kuna kondoo, kichwa cha kondoo sijui pembe zinaonekana Alikaba. Lakini kama umefuatilia kundi la Waislamu scholars wanathibitisha kwa Qur'ani aliyekusudiwa kuchinjwa ni Isaka, sio Ismaili. Lakini kundi la pili kama umefuatilia linadonadona mpaka inafika linauliza Myahudi aliyesilimu, mpaka wanabuni kwamba kulikuwa na kichwa cha kondoo kule Alikaba. Sasa wacha kuna kitu nimalizie hapa ndio tu. Kuna kitu nilikuwa nataka nimalize nacho hapa. Aha, kuna hapa hadithi nyingine hapa hapo kwa hiyo Qur'ani, tafsiri yake anasema qala Asma'i, anasema sa'alat Aba Amr ibn al-Alai, alimuuliza huyo Aba Amr ibn al-Alai anidhabihi Ishaqa kana au Ismail, akamuuliza hivi aliyekusudiwa kuchinjwa ni Isaka ama Ismail? Can you imagine? Yani huu mjadala, kumbe Waislamu walikuwa wanajua si Ismaili. Ndio akikuta mtu anaonekana ana elimu kidogo, jamani samahani tusaidie, ni Isaka ama ni Ismaili? Haya, alipouliza huyo faqala, yule aliyeuliza akamwambia, aliyeuliza akasema Sumait aina tadhhabu, akamwambia ya Sumait, ya Sumayo, we Sumayo, aina tadhhabu, unakwenda wapi wewe? Unauza maswali gani hayo? Aina dhahaba aqaluka, akili yake inakwenda wapi? Mata kana Ishaka bi Makka, lini Ishaka alipatikana Makka? Unauliza aliyekusudiwa kuchinjwa ni Isaka ama ni Ismaili? Akili zako unazipeleka sehemu gani? Lini Isaka alipatikana Makka? Inama kana Ismaila bi Makka wa huwa alladhi bana libaita ma abihi, hakika Ismaili alikuwa Makka, yeye ndiye aliyejenga nyumba na babake. Sema najua habari kwamba Ismaili alijenga Ismaili. Tutafika huko kote, tutafika huko. Sasa hapa nini anamaanisha huyo bwana? Anamuuliza yule amekuuliza, hivi akili yako umeipeleka sehemu gani? Lini Isaka akapatikana Maka? Ismaili alikuwa Maka kwa imani yao. Sasa kwa nini anamjibu hivyo kimajazi? Hii inaitwa sasa kimajazi. Maana yake kisa hiki cha kuchinjwa ni Isaka, maana kilipatikana wapi? Kule Shamu. Kwa hivyo ni mambo ya Isaka, hakupatikana hapa wapi? Maka. Si kama nimepata vizuri? Wacha tumalizie hapo, kisha nisome message mbili tatu hizi ambazo nimemwambia atasoma. Kwanza namshukuru Mungu sana kwamba kwa uchache huo nitaendelea, lakini kwanza nitasimamia hapo kwa mikanda hii miwili, then ikihitajika nitaendelea. Maana somo nimemwambia sasa nitaendelea tena kwa maana katika hili somo nimemwambia kuna hija ndani, kwa sababu wanapokwenda, na kukumbusheni jambo hili, wanapokwenda kuhiji, miongoni mwa maneno ambayo hija iweze kasihi ni kukosa kuchinja. Na wanachinja wakisema wanasherekea, wanafanya kumbukumbu la kufanyaje? La kuchinjwa Ismail. Kwa hivyo lazima tuzungumzie hija kwa kunukuu vitabu vyao. Tayari wamegawanyika. Ina maana Waislamu wengi wanajua sio Ismaili. Sasa mnakwenda kuchinja kitu gani kama mnajua hivyo? Sasa hebu niwasomee message moja mbili hapa ambazo nasema nitakusomeeni. Jambo la kwanza, wacha nifungue hapa. Kwa hii YouTube hii sipendi kusoma message, lakini kuna watu wawili naomba mniwe radhi nisome message zao, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akawa anarudia kitu ni kana kwamba. Mmoja anaitwa Farid. Jamani, naomba mtaje kwa jina kwa sababu message ametuma nyingi sana, ametuma tuma message tu. Huyo bwana Faridi, kama utasikiza mkanda huu. Faridi anaitwa Faridi Saidi. Faridi Saidi anasema nenda debate viwanja. Anwar Abdi yuko tayari.
Sasa mimi naomba kama utasikiza mkanda we Faridi, na nyinyi Wakristo wapendwa, na nyinyi Waislamu, huyo Faridi hivi akili zake akiuliza swali ambalo anauliza kila wakati, wataka kunambia kama umenafuatilia chaneli hii, hata kama usitizame mkanda ukaifungua chaneli ya Ex Imam TV, hujaona mikanda ya debate nikifanya? Nini ambacho hujaona? Sijitetee na mjibu. Hujaona debate nimefanya? Nimefanya debate nyingi sana na zote ziko miongoni mwa debate nimebahatika kuziweka katika YouTube. Huyu ambaye umemtaja, debate yangu ya mwisho kufanya na yeye ilikuwa mwaka wa 2001 pale Mtwapa. Kwa nini una kila ama una lengo gani? Debate nafanya mwaka huu mwezi wa pili, nimekuwa Maua wiki nzima, nikawaita walimu wote, hakuna mwalimu alikanyaga. Nikatoka nkenda Matu. Kwa hivyo nakukumbusha kwamba usishinde kutuma message ambazo wanaofuatilia YouTube hii watakucheka. Ama la pili, kuna msukumo unakusukuma nitoke niende kwenye debate, ama kuna kitu unataka kufanya. Maana debate nishafanya miaka mingi. Nenda katika YouTube, pitia pitia, mikanda ipo, sifichi. Nafikiri hiyo nimekujibu. Moja ambaye amenifurahisha, ingawa ameandika message za matusi matusi, si hoja. Siseme nasema message kutetea, nataka maana moja kauliza. Huyo moja anaitwa nani, Faridi, huyo nimemjibu tu maana hana hoja. Huyo nitamjibu siku nyingine. Huyo anasema mimi nimelaaniwa kwa sababu nimefunga macho, sitaki kuchanganya mada. Nitamjibu kwamba katika vitabu vya Kiislamu ya fiqh, Muislamu anakubaliwa kufunga macho ikiwa hapo anaposwalia pana kitu kitamletea shida. Moja nafikiri message yake imenipotea, lakini ameuliza hivi hapo, ukienda hapo katika mkanda wa jana unaweza ukaiona. Ameuliza hivi, kwani basi ni mtoto gani aliyekusudiwa kuchinjwa? Tayari mimi sitokujibu, vitabu vyenu vimekujibu. Aliyekusudiwa kutolewa kafara ni nani? Ni Isihaka. Siwezi kumaliza bila kwenda ndani ya Biblia. Hapana, hapo nitakuwa nimefanya makosa makubwa sana, kwa sababu tayari tushaona, tushamaliza ni Isaka. Hebu tuchungulie sasa ndani ya Biblia kidogo, aya 2-3 tumalize. Tusafiri katika kitabu cha Mwanzo sura ya 21 kwanza, ndo twende sura ya 22. Unakumbuka Ismail akifanya dhihaka, akimfanyia dhihaka Isaka. Sasa baada ya kufanya dhihaka, sikiliza kitu kilichofuata. Sura ya 21. Sikiliza sasa. Ibrahimu Mungu na neno hilo. Kwa hiyo baada ya kufanya dhihaka Ismaili, tunasoma aya 10. Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Nimetoa hii, sitaisoma yote. Mkorando mzima. Ibrahimu akamchukua Ismaili akamwondoa. Ina maana Ismaili sasa ameondolewa. Baada ya kuondolewa, sikiliza chapter 22 maandiko yanavyosema. Inasema, ikawa baada ya mambo hayo, ikawa baada ya mambo hayo, Ismaili ashondolewa, yuko kule jangwani na mamake. Ikawa baada ya mambo hayo, nini anafuata? Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, e Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Akasema, umchukue mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mojawapo nitakayokwambia. Baada ya mambo yote, Ismaili ashondolewa. Ndio Mungu anazungumuza na Ibrahimu amtoe Isaka. Hivyo ndivyo Biblia inavyosoma na vitabu vyenu vimethibitisha. Wakristo wapendwa, katika jina la Yesu Kristo, msikalie ukweli. Unapojua kitu kidogo kisambaze, lakini kwa upendo na kwa kuvumilia, kwa sababu kazi ya kufikia watu ambao ni wapinzani, Qur'ani imekuja kupinga, si kazi rahisi, ni kazi ina majaribu, ni kazi ambayo shetani hataki watu waifanye. Kwa hivyo ni wewe kuwa na subira, ujilazimishie utulivu, uwe na amani moyoni. Anytime chakula chako kiwe ni maombi na kazi ya Mungu. Msikalie ukweli. Tunapokalia ukweli ndipo watu wanazidi kupotea. Nadhani kufikia hapo, siseme mimi nimefafanua sana, siseme mimi ni hodari, lakini kuna kitu pengine umepata kimoja viwili. Sambazia mwenzako ili tufunge safari sote ya kupata ukweli na twende katika zizi la Yesu Kristo, tukimsubiri Bwana Yesu Kristo aliye hai. Tutaendelea na fundisho hili, lakini sasa katika mambo ya hija tutakuwa tunaendelea vizuri. Mungu atubariki sote, atupe umoja, atupe mshikamano. Pale ambapo sikukufahamisha vizuri, utaniwea radhi, maana mimi sijasema mimi ni hodari, nafikisha kile kilichoandikwa. Usisahau kusapoti kazi ya Mungu. Baba, katika jina safi la Yesu Kristo aliye hai, natubu dhambi na makosa. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa kunipa nguvu kafanya shughuli hii ambayo hakika ni wewe tu. Naomba amani, naomba utulivu. Kazi yako niifanye kwa unyenyekevu, si kwa kiburi wala si kwa mashindano, bali mashindano yetu yawe ni imeandikwa. Hayo ndio mashindano mazuri, si mashindano ya vita, kejeli wala fedhuli. Tupa amani sote, ni katika Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tukutane wakati mwingine.